Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Vita ya wasanii kujipa majina ya wanyama naona bado inaendelea, na vita hii nadhani sasa hivi sasa ambako inakwenda nadhani inakwenda kwa kubwa sana. Nakumbuka mapema ama mara ya kwanza wakati Diamond Platnumz anajiita Simba, ilitokea mvutano sana. Nakumbuka Mr Blue Baisa alilalamika of course na kudai kwamba hilo ni jina lake, lakini pia Afande Sele pia rapper mkali wa muda mrefu kutoka Morogoro pia alipata pia nafasi ya kucomplain kusema kwamba hilo ni jina of course ambalo amekuwa akilitumia since then. Sasa imeenda hiyo, lakini inaonekana ni kama wengine wote wamesalenda na wamemwachia Diamond Platnumz hilo jina la Simba. Lakini pia juzi kati pia tumemwona Rayvanny akijiita Chui, na katika interview yake juzi na Block 89 ya Wasafi FM alipata nafasi ya kufafanua na kusema kwamba kwa nini ameamua kujiita Chui, labda pengine kwa sababu ya Diamond kujiita Simba, namna ambavyo amekuwa na Diamond of course, lakini pia hata tu jinsi tu namna ambavyo mnyama mwenyewe chui alivyo na issue kama hizo. Sasa jioni hii ama usiku huu Harmonize ameposti picha kama 4 hivi kupitia Instagram account yake ambazo zimepigwa kutoka mgongoni, zinamuonyesha yuko studio of course, na ambazo zinamuonyesha ama zinaionyesha tattoo yake mpya ya mgongo, ambayo inaonekana ni picha ya tembo. Yes, ni picha ya tembo. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Diamond kama anajiita Simba, Rayvanny kama anajiita Chui, basi Harmonize yeye sasa anajiita tembo, ama Harmonize ndio tembo wao, si ndio? Na caption ameweka fupi sana, ameandika tu Afro East hashtag, akaweka emoji ya kitabu, akaweka emoji ya muziki, then akaweka emoji ya maua mawili, maua rose. Na ni post ambayo imeshakuwa na likes kama 13,770 so far, pamoja na comments kama 1,046. Sawa. Na picha hii ambayo unaiona hapa ni picha ambayo imemchukua vizuri, imemchukua kwa view ya mbali kidogo, imemzoom out kidogo na imeonekana hiyo tattoo ya tembo. Sasa watu wengi wametafsiri, nimeona comments, nimepita katika comments, watu wengi wametafsiri kwamba kama Diamond anajiita Simba, Rayvanny anajiita Chui, basi Harmonize yeye ndo tembo wao. Na sote tunajua tembo ni mnyama wa aina gani. Tembo ni mnyama mkubwa zaidi kuliko mnyama mwingine yoyote mwituni. Hata simba mara nyingi huwa hawezi kumfanya chochote tembo, wala chui pia mara nyingi huwa hawezi kumfanya chochote tembo, japo ni mnyama fulani mpole ambaye ili uweze kuyajua makali yake ama ili uweze kujua ukali wake ni lazima umchokoze, na kumchokoza kwenyewe hasa kwenye kelele, kwa sababu ni mnyama ambaye hapendi kelele, anapenda utulivu, si ndio? Yeye ni mnyama ambaye huwa anazunguka tu mwituni, anakula majani pamoja na ishi kama hizi. Vita ni kubwa na vita bado inaendelea, sijajua na vita hii itaishia wapi. Majina ya wanyama ndo hayo ambayo sasa hivi wasanii wanayatumia, mwingine akijiita Simba, mwingine anajiita Chui, na sasa hivi Harmonize sasa tayari of course hajatuambia kabisa, lakini inavyoonekana ni kama yeye anajiita sasa tembo, si ndio? Sijajua mtazamaji una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Una mtazamo gani kuhusiana na hiyo tattoo mpya ya Harmonize na hilo jina lake jipya? Sijajua, weka comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali uliza, mimi nitalijibu. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele, kwa sababu hiyo ni bell notification na itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.